Kama ujinga. Hmm? Sababu gani? Huyu Marion Naipei jana kuna kamkutano alikuwa, hmm? Na mkutano wenyewe ilikuwa huyu msichana alikutana na ule nani, na ule James Opande, hmm? Alienda akapatana na James Opande, akaenda akapatana na familia James Opande, akapatana na wale marafiki wake wenye walikuwa na hao hiyo siku kwa club jana secretly. Na hiyo agreement ni waliambiana isipostiwe mahali popote, isiongelewe mahali popote. Huyu msichana nawambianga ni mjinga. Hmm? Nawambianga huyu msichana ni ule fala tu, amepoteza tu, yani hivyo hivyo tu kiujinga ujinga. So hata hizi mainterview alikuwa anaenda zilikuwa zinamsaidia nini? Hmm? Zilikuwa zinamsaidia nini? Hakuna kitu imemsaidia, hakuna pesa anapata kwa Opande because all wali made a mistake. Unaona? So jana wamepatana wakaongea, ni kama hata hiyo mambo wamesolve. Unajua, acha nikwambie, hmm? Kama huyu msichana angekuwa na akili, hmm? Na kama hii kitu yenyewe ilikuwa imemhit na alikuwa ameona hii kitu imekuwa mbaya sana, huyu msichana angetokea kwa online kuanza kufanya mainterview za ufala ufala na kina Tumbili huko hivyo, kwenda kuonekana kwa Kanyari huko anapewa 50,000 analia. 50,000 is it a money? 50,000 ni pesa ya kukusaidia nini sasa? 50 saizi hata biashara gani unaweza anzisha na 50,000? Hmm? Yeye anapewa 50 analia analia analia, kidogo kidogo Kanyari ashamfanya pasta. Hmm? Ati yeye ndo pasta kwa hiyo church. Kwani Kanyari hii kanisa yako inakaanga aje? Hii kanisa ni ya matakataka. Hmm? Mtu tu hata kama tunasemanga Yesu alikuja kwa wenye dhambi. Hmm? Huwezi chukua tu mtu hivyo umemwokota na huko from nowhere ati ushamweka pasta, ati yeye sasa ni pasta, a lady pastor. Hmm? Najua ulitaka kuonja hiyo kitu, acha tuachane na hiyo story. Sasa huyu msichana unajua kama angeenda kutokea kwa hizi mainterview zote, sheria ya Kenya hii uisikize, sheria ya Kenya ilikuwa inaruhusu huyu msichana alipwe pesa ngapi? Alipwe elfu ngapi? Alipwe milioni kadhaa. Enda uangalie hapo Google uone kupost uchi ya mwanamke bila yeye willing yake, sheria itakulipa pesa ngapi? Hmm? Sababu pia yeye kuna pesa alikuwa anafaa alipe nani? Opande. Unaona? Lakini yake si kidogo. Ye pesa angelipa Opande, alikuwa mlipe pesa ya nini? Ya only Uber. Amrudishie ile pesa ya Uber yenye Opande alimlipia. You get it? So, unaona venye kwetu kuna mandizi nyingi. So, hiyo ndo pesa angelipwa. Yeye na ufala yake ameenda akajianika kwa interview, ameenda mpaka Tumbili amemshikashika pale hivyo. Yaani mpaka anapenduliwa kanywele namna hii, anashikwa shikwa kuonekana nini? This lady ako stranded, this lady anaweza fanya kitu yoyote kwa sababu ya pesa. Ashaonekana yeye ni nani. Hmm? Nakwambianga fisi ni fisi tu, hata ukivalisha ngozi ya kondoo itastukia imegeuka imeanza kujikula hiyo ngozi. Hmm? Huyu msichana ndio huyo huyo hapo ameenjoiwa tu, tunajua hata Ruto ameona hii video mwenyewe, hata badala aseme wa it's so bad, president ameona guy hey, yani areactie maybe is a bad picture, ye anareactia design ya na kwa nini hakuniita? Singeniita niende ni mnice. Kani huyo ni mtu anaongea ufala gani? Hmm? Na ndio maana unaona saizi Opande hata aliamua tu wacha ninyamaze. Siwezi jitokeza, siwezi toka ati nianze kuongelea, ati nijitokeze ni apologize to this lady, ati nijitokeze nini nini because yote ilitendeka. Hmm? Amerule my family. Na bibi Opande na yeye hata baada ya kureact, si ati alireact kwa ubaya because anajua hii ni tabia ya hii ndume. Unajua watu in married wanakuanga wameoana, kila mtu ameoa fala wake ama ameoleka kwa fala wake. Unaona? Marriage inakuanga hivyo. Kuna tu mtu mmoja tu kwa marriage anakuanga yeye ni fala tu. So hata kuna mistake akifanya, huyu mwingine aonangi big deal kwa sababu anajua aje huyu ni fala, huyu nimemzoea na hii vitu, nimemzoea na hii ujinga, nimemzoea na hii utoto. Hmm? Huyu hawezi badilika. So wewe ukidhani unabomoa kwake, kumbe kwake walishazoea hiyo ujinga, na hivyo ndo familia ya Opande imejua. Familia ya Opande, bibi ya Opande mwenyewe anajua Opande is just nini? Opande is just, yani ni mtu tu hivi hivi. Hmm? Ni mtu hivi hivi. Unaona? So guys, kuna ka project na kuanga nako hapa hivi. Tunataka kuona amefikia wapi. Sikukuja jana Saturday. Tunataka kuona hawa watu walifanya kakazi gani. Hmm?
Mnanitafuta hamnipati. Unaona? Sasa huyu msichana amejikosea mwenyewe, akajikaranga kwa mafuta yake mwenyewe. Hmm? Akajikaranga, akaoga, akaogelea. So saizi hata hakuna ile sympathy watu walikuwa wanaona, na nakwambianga life is spiritual, watu huwa wanaona kitu mbele. Sababu mimi nilishangaa wakati huu msichana tu amepost hiyo video zimeanza kwenda viral. Instead of watu kufeel, ndio unasikia sikiza ground. Instead ya watu kumfilia nini, kumuonea huruma, watu walianza kumjudge mpaka anashindwa, kwani kumeendaje? Kwani siku hizi hakuna women's right? Imebadilika, imeanza kuwa boy child right, sababu watu walimwattack yeye badala waattack Opande. Hmm? Na hata Opande mwenyewe hakuna watu walikuwa wanajua sura yake anakaa aje. Unaona? So watu wakamwattack, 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 wakamwattack mpaka mwishowe sasa, eh? Yeye ndo ikaanza kuonekana yeye ndo ako na makosa kubwa zaidi. Unaona? Yeye sasa ndo alibaki, huyu ndo ako na makosa kubwa zaidi. Kwa nini akafanya hivyo? Oh, angevaa suruali angeonekana hiyo vitu zake. Hmm? Angefanya hii, angefanya hii, hii ingefanyika. Unaona? Mistake ikaturn kwake mara moja namna hiyo. So anyway guys, well, karibu sana ndani ya BIGY TV. Kama ni mgeni usikose kusubscribe, piga subscription, piga like, alafu weka maoni yako hapo kwa comment section na itakuwa poa tu sana na mimi nitafurahia, si ndio? Ah, tunaenda vizuri. We are almost one a 40,000 subscribers. So subscribe leo, tusongeze tusongeze tufike hiyo 40 na itakuwa poa tu sana. I love you so much guys and thank you, thank you, thank you. Thank you for your support. Hmm? Thank you for your support. Sitaki muone kanyumba kangu kadogo najenga. Muanze kuchoma oh, kama ile ya nani. Eh? Itakuwa bad. Yaje? Haya, see you next guy. Bye bye. Kijana site kwani unaenda wapi?